Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la sayansi teknolojia, mada ya huduma ya kwanza, darasa la 5. Ulipokuwa darasa la 4 ulijifunza namna ya kutoa huduma ya kwanza kwa mtu aliyezirai. Katika sura hii utajifunza namna ya kutoa huduma ya kwanza kwa mtu aliyeanguka, aliyeungua moto au kumiminika cha moto. Kwa hapa katika sura hii tutaweza kujifunza kutoa huduma ya kwanza kwa mtu ambaye ameungua moto au amepatwa na ajali ya kimiminika cha moto. Huduma ya kwanza ni msaada utolewao kwa majeruhi wa ajali mbalimbali kabla ya kupelekwa hospitalini. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba huduma ya kwanza ni huduma ambayo inatolewa au ile huduma ambayo mtu anapatiwa kabla ya kupelekwa hospitalini. Yule majeruhi, ile huduma ya kwanza anayepatiwa kabisa kabla ya kupelekwa hospitalini, hiyo ndiyo huduma ya kwanza au hiyo ndiyo maana ya dhana ya huduma ya kwanza. Lengo la huduma ya kwanza ni kumpunguzia majeruhi maumivu na kuondoa uwezekano wa kupoteza maisha. Lengo lake ni kumpunguzia majeruhi maumivu au uwezekano wa kupoteza kwa maisha. Maana asipopatia huduma ya kwanza, maumivu yanaweza kuongezeka au anaweza kupoteza maisha. Kwa hiyo ili kupunguza maumivu, tunaweza kumpatia huduma ya kwanza ili au kuokoa maisha yake, tunampatia huduma ya kwanza. Mtu aliyeungua moto anaweza kupatiwa huduma ya kwanza. Tunaambiwa kwamba mtu ambaye ameungua moto anapatiwa huduma ya kwanza. Chunguza kielezo namba 1 kisha fanya kazi ifuatayo. Tumeona kielezo namba 1. Tumeona tuchunguze kielezo namba 1 kisha tufanye kazi ifuatayo. Kielezo kingine inaweza ajali ya moto. Baada ya hapo tufanye kazi ifuatayo. Kazi ya kufanya, kutoa huduma ya kwanza kwa mtu aliyeungua moto. Tunaambiwa tutoe huduma ya kwanza kwa mtu aliyeungua moto. Kutokana na uchunguzi wako katika kielezo namba 1, unaona nini katika picha? Tunaambiwa tunaona nini katika picha? Picha yetu ndio hii, tunaona watu wanampatia huduma kwanza mtu aliyeungua na moto. B, eleza mambo unaweza kuyafanya kutoa msaada kwa mtu aliyeungua na moto. Eleza mambo unaweza kufanya kutoa msaada kwa mtu aliyeungua na moto. Namba 2, kutokana na uchunguzi wako taja vifaa vinne vinavyoweza kutumika kutolea huduma ya kwanza kwa mtu aliyeungua na moto. Tatu, yapi ni madhara ya tukio kama hilo katika jamii? Yapi ni madhara ya tukio ambayo tumeliona kwenye picha kwenye jamii? Nne, eleza tahadhari zinazopaswa kuchukuliwa ili kuepuka kutokea janga hilo kama hilo. Tunaomba tueleze tahadhari zinazopaswa kuchukuliwa ili kuepuka kutokea kwa janga kama hilo. Vyanzo vya ajali za moto. Tuanze kuangalia vyanzo vya ajali za moto. Vyanzo vya ajali za moto. Moto una faida nyingi katika maisha ya binadamu. Tunatumia moto kufanya shughuli mbalimbali kama vile kupika chakula, kuchemsha maji na kuchoma takataka. Kwa hiyo tunaambia moto una faida nyingi katika maisha ya binadamu. Moto huo unatupatia joto wakati wa baridi, moto huo unatusaidia kuivisha vyakula. Kwa hiyo tunagundua kwamba moto unatumika katika shughuli za kila siku za mwanadamu. Mara nyingi moto husababisha ajali. Sema mara nyingine moto huweza kusababisha ajali. Mara nyingine moto endapo hautatumika vizuri au utakuwa umezidi, unasababisha ajali. Ajali za moto husababishwa na vitu kama vile ajali za moto husababisha vitu vile pasi, jiko la gesi, umeme wa mkaa, umeme na mkaa. Vyombo vya moto kama gari na pikipiki kupitia bomba la kutolea moshi na injini pia vinaweza kusababisha ajali za kuungua mwili. Vile vile vimiminika vya moto kama maji, maziwa, mafuta ya kupikia, chai au uji huweza kusababisha kuungua mwili. Kwa vile vile kama vile vitu maji ya moto, mafuta ya moto, uji wa moto, maziwa yanaweza kusababisha kuungua kwa mwili. Mtu aliyeungua na moto au kwa kimiminika hahitaji huduma ya kwanza. Wakati utaratibu mwingine wa kumpeleka zahanati au kituo cha afya unaendelea, kwamba huyu mtu ambaye ameshaungua na moto au ameshapata ajali ya moto anahitajika apewe huduma ya kwanza. Wakati huo taratibu zingine za kumpeleka hospitalini au zahanati au kwenye kituo cha afya zinaendelea. Mara afikishwa hospitalini, wataalamu watajua kiwango cha kuungua na kutoa huduma za matibabu. Kwa hiyo ile huduma ambayo utakuwa mnampa itamsaidia yeye mpaka pale anapofika hospitalini. Akifika hospitalini au kwenye kituo cha afya au zahanati, ndio itajua kwamba ameungua moto kwa kiwango gani na ili apewe matibabu gani. Mtu aliyeungua na moto huhitaji msaada wa haraka wa kimatibabu, kwani pamoja na kupata maumivu makali hupoteza maji na madini mwilini.
Tunaambiwa kwamba mtu ambaye ameungua na moto anahitaji msaada wa haraka, kwa kuwa anapoungua na moto anapoteza maji mengi na madini mwilini, kwa hiyo anahitaji huduma za haraka ili uweze kuokoa maisha yake. Tuangalie vifaa vinavyotumika kuzima moto. Vipo vifaa mbalimbali ambavyo hutumika kuzima moto kutegemeana na aina ya dutu zinazoungua. Dutu zinaweza kuungua ni pamoja na mazao ya mimea, kwa mfano mbao, nyasi, viti, mkaa, miti. Dutu nyingine kama vile kemikali ya mafuta ya taa, petroli na dizeli. Kwa kuzingatia aina ya moto unaowaka, vifaa vifuatavyo ni baadhi ya vifaa vinavyoweza kutumika katika kuzima moto. Kwa hiyo tunagundua kwamba moto unazimu, moto huu unawaka au unazima kutegemeana na vifaa au kutokana na chanzo cha moto yenyewe husika. Kila aina ya moto wake unazima kutegemeana na kifaa chake husika. Kuna blanketi mzito, kuna mchanga au udongo mkavu, kuna maji kwa moto unasababishwa na petroli, kuna vizima moto. Ni muhimu vifaa vya kuzimia moto viwekwe kwenye sehemu za wazi, shuleni, nyumbani, katika vyombo vya usafiri na sehemu za kutolea huduma mbalimbali za kijamii. Kwamba zile sehemu ambazo kunakuwa na mkusanyiko wa watu kama vile shuleni, nyumbani, kwenye vyombo vya usafiri, zile vile vifaa vya kuzimia moto vikae kwenye sehemu za wazi ambazo janga la moto likitokea au ajali ya moto ikitokea inakuwa ni rahisi kuweza kuzima. Hii ni kwa sababu hakuna ajuaye ni lini au muda gani ajali au janga la moto litatokea. Kwa kufanya hivyo ni rahisi kudhibiti moto unapowaka katika eneo husika. Tuanze kuangalia sasa huduma ya kwanza kwa mtu aliyeungua moto. Huduma ya kwanza kwa mtu aliyeungua moto. Aina ya huduma ya kwanza kwa mtu anayohitaji mtu aliyeunguzwa na moto inategemeana na kiwango na madhara aliyopata. Kwamba hii huduma inapotolewa inategemeana kwanza na kiwango au madhara ya yule mtu aliyopata. Kwamba kuna staili, kuna kiasi kingine inafuata inabidi moja kwa moja muwaishe hospitalini, lakini kuna nyingine mnamweza mkamtibia hata mkiwa nyumbani, mnamtibia, mnampa ile huduma ya kwanza kabla kwenda hospitalini. Baadhi ya mahitaji muhimu ili kutoa huduma ya kwanza kwa mtu aliyeungua na moto ni pamoja na asali, blanketi, maji baridi, vitambaa au taulo safi, bandage na sanduku la huduma ya kwanza ili kumsaidia mtu aliyeungua na moto. Huduma ya kwanza hutolewa kwa kufanya mambo yafuatayo. Sasa tuone huduma ya moto, huduma kwa mtu ambaye ameungua moto inatolewaje? Namba moja, kumuondoa majeruhi kutoka kwenye chanzo cha moto. Kitu cha kwanza cha kufanya ni kumuondoa yule mtu ambaye amepata na madhara ya moto katika kile chanzo cha moto. Namba mbili, kumweka majeruhi vizuri sehemu salama yenye hewa ya kutosha na kumwangalia kama anapumua kwa kumtazama kifuani na tumboni. Kitu cha pili ni kumweka majeruhi, baada ya kumtoa pale umweke sehemu salama na kumwangalia kama anapumua. Utamwangaliaje kama anapumua? Utamwangalia kama anapumua majeruhi kwa kumtazama kifuani na tumboni. Namba tatu, ikiwa nguo za majeruhi zimeshika moto, mfunike haraka kwa kutumia blanketi au nguo au mbiringisha ardhini na umwagie maji haraka ili kuzima moto. Kwa kumwagia maji kwa kumwagia maji kunafaa endapo chanzo cha moto. Kwa hiyo kitendo cha tatu ni kuweza kumwangalia majeruhi. Kama nguo zimewaka moto, unaweza kumbilingitisha ardhini, hii ambayo itamsaidia kuzima moto, au unaweza kumwagia maji. Hii yote ni ili kuzima moto ambao kwenye nguo zake zimewaka, au kumfunika na blanketi ngumu zito ambayo itasababisha kuzima ule moto ambao unawaka kwenye nguo zake. Tumebeba hichi kielezo chetu, tumeona katika kielezo chetu tunaona hapa mtu ambaye amepata ajali ya moto anambilingisha, mwingine amepewa anafunikwa na blanketi ili kuzima huu moto ambao unawaka kwenye nguo zake. Namba 4, kwa majeruhi madogo ya kuungua kwa moto hatua zifuatazo zichukuliwe. Kwa hiyo kama kuna majeruhi madogo, tunachukua hatua zifuatazo. Poza mara moja sehemu iliyoungua, tumia kiasi kikubwa cha maji safi na ya baridi ambayo husaidia kupunguza maumivu na uvimbe. Usiweke barafu. Kwamba tunaambia tupoze yale maeneo ambayo mtu ameungua moto kwa maji ya baridi na maji safi, lakini tunaambiwa tusiweke barafu juu ya jeraha. Kufanya hivi kunaharibu zaidi ngozi, kwani ukiweka barafu juu ya jeraha inaharibu ngozi. Wewe poza kwa maji ya baridi na safi.
B, hakikisha jeraha la moto liko katika hali ya usafi na kausha kwa kutumia ama bandage au kitambaa safi. Hakikisha ile sehemu ambayo kuna jeraha imekuwa safi, yani umeisafisha na usafishe na uikaushe kwa kutumia kitambaa safi au bandage. Kufanya hivi kutaepusha kutokea kwa malengelenge katika ngozi. Ukifanya hivi itasaidia kuepusha kutokea kwa malengelenge katika ngozi. C, usipasue malengelenge kwa sababu yakiingia sehemu iliyojeruhiwa inakuwa malengelenge yatapasuka. Kitu ambacho tunaomba usipasue malengelenge kwa sababu yanaingia sehemu iliyojeruhiwa. Kwani ukipasua yale malengelenge, maji ambayo yanatoka kwenye malengelenge yanakuwa ni rahisi kuweza kuingia sehemu ambayo imejeruhiwa. Ikiwa malengelenge yatapasuka, jeraha huwa na uwezekano mkubwa wa kupata maambukizi. Kama malengelenge yatapasuka, jeraha linakuwa na uwezekano mkubwa wa kupata maambukizi. Usipake mafuta yoyote katika sehemu iliyoungua kwa sababu yanaweza kuzuia jeraha kupona vizuri. Tunaambiwa kwamba tusipake mafuta katika ile eneo ambapo jeraha limetokea kwa sababu yanaweza kuzuia kutopona vizuri. Kwa kawaida jeraha la moto, jeraha la kuungua ni dogo, hupona bila kutibiwa. Tunaambiwa jeraha la kuungua dogo linapona hata bila kutibiwa. Namba 5, kwa majeraha makubwa ambayo hupunguza matabaka ya ngozi, hupunguza matabaka ya ngozi, huduma ya dharura inahitajika wakati huo. Tuangalie sasa huduma ambayo inahitajika kwa wale majeraha makubwa ambayo yametokana na moto. Namba 1, usiondoe nguo zilizoungua na kung'ang'ania mwilini. Tunaambiwa tusiweze kuondoa nguo ambazo zimeungua na kung'ang'ania kwenye mwili, tusiziondoe. Hakikisha mtu aliyeungua hayupo tena karibu na kitu chochote kinachoungua au eneo la moshi au joto. Na hakikisha vile vile yule mtu ambaye ameshaungua asiwe karibu katika eneo ambalo kuna moto huo au kuna hilo joto au kuna moshi. B, usizamishe jeraha kubwa katika maji ya baridi. Kwa kufanya hivyo utasababisha mshtuko. Kwamba tunaambiwa tusiweke jeraha kubwa katika maji ya baridi, kwani ukifanya hivyo unaweza kusababisha mshtuko. C, ikiwezekana inua juu kiasi sehemu ya mwili. Ikiwezekana inua juu kiasi juu katika sehemu ya mwili. D, funika jeraha bila kukaza sana kwa kutumia taulo au vitambaa vya baridi na vyenye unyevu au bandeji safi. Tunaomba tufunike jeraha kwa kutumia kitambaa safi au bandeji. Ikiwa majeruhi aliyeungua hana fahamu, mweke katika hali ya joto. Mgeuze majeruhi ili alale ukiubavu ili ulimi uweze kumzuia kupumua. F, angalia dalili za kupumua, kutembeza viungo na kukohoa. Ikiwa hakuna dalili zozote, fuata hatua za huduma ya kwanza kwa mtu mwenye matatizo ya kupumua. Ukiona hana dalili za kupumua, inabidi ufuate zile hatua zote za mtu ambaye anafanya matatizo ya kupumua. 6, vua vitu vyote vya kubana katika mwili wake kama vile mkanda, saa, pete na bangili. Pia mvue vitu vingine vilivyopo karibu na sehemu aliyoungua. Inabidi umuondoe nguo au kitu chochote katika sehemu ambayo imeungua, imekaribia kuungua. 7, kwa kuangalia ukubwa wa jeraha aliloungua unaweza kumpaka asali kwenye jeraha. Kwa kuangalia ukubwa wa jeraha aliloungua, mpake asali kwenye jeraha. 8, usiondoe nguo zilizoganda au kung'ang'ania kwenye jeraha au kuungulia kwenye mwili wa majeruhi. Kwamba 8, tunaambiwa tusiweze kuondoa nguo ambazo zimeng'ang'ania kwenye mwili, kwenye jeraha au kwa majeruhi. Kwani ukifanya hivi unaweza kusababisha kuongezeka kwa jeraha. 9, mpeleke majeruhi kwenye kituo cha afya, zahanati au hospitali iliyo karibu kwa matibabu zaidi. 9, itatakiwa umpeleke majeruhi katika kituo cha afya au zahanati iliyo karibu. Sasa tuangalie tahadhari za kuchukua wakati wa kutoa huduma ya kwanza kwa mtu aliyeungua moto. Tahadhari zipi ambazo tahadhari za kuchukua wakati wa kutoa huduma ya kwanza kwa mtu aliyeungua moto? Ni vitu gani ambavyo tunataka kuzichunga wakati kwa huyo mtu ambaye ameungua moto? 1, usiondoe kitu chochote kilichoshika au kugandamana au kung'ang'ania kwenye jeraha. Tunaambiwa namba 1, tusiweze kuondoa kitu chochote ambacho kimeshikamana au kimegandana kwenye jeraha. 2, usipake mafuta ya aina yoyote kwenye jeraha. Tusipake mafuta ya aina yoyote kwenye jeraha. 3, usiondoe kipande chochote cha ngozi kinachong'ang'ania. 3, ambayo tusitoe kipande cha ngozi kinachong'ang'ania.
Nne, usitoboe malengelenge kama yapo. Umeambiwa usitoboe malengelenge kama yapo. Tano, mtu aliyeungua moto hupoteza maji mengi. Ni muhimu apewe vyakula vyenye maji na anywe maji mengi. Tunaambiwa kwamba mtu ambaye ameungua moto anapoteza maji mengi. Kwa hivyo ni muhimu apewe maji mengi au vyakula vyenye maji. Sasa tuangalie kipengele kinachofuata, huduma ya kwanza kwa mtu aliyeungua kwa kimiminika cha moto. Ili kumsaidia mtu aliyeungua kwa kimiminika cha moto, hatua zifuatazo zifuate. Kuna hatua ambazo zazifuata ili kumsaidia mtu ambaye ameungua kwa kimiminika cha moto. Namba moja, ondoa taratibu nguo zote zilizoloa kimiminika. Ondoa nguo zote ambazo zimeloa na hicho kimiminika. Namba mbili, mimina maji ya baridi kwenye jeraha kwa dakika zisizozidi 30 ili kupunguza joto. Inabidi kwa dakika 30, dakika zisizopungua 30 umimine maji kwenye jeraha ili kupunguza joto. Tumeona kama kwenye kielelezo namba 3, mtu mwenye jeraha la moto akimwagiwa maji. Tatu, usitoboe malengelenge yoyote yanayotokea kwenye jeraha. Tunaomba usitoboe malengelenge yoyote ambayo yanatokea kwenye jeraha. Ile hali mwili uko na vimba vimba, vile vinavyovimba vimba usiweze kutoboa. Nne, mpeleke majeruhi zahanati au kituo cha afya au hospitalini. Namba 4, utabidi umpeleke majeruhi kituo cha afya, zahanati au hospitalini. Baada ya hapo kuna zoezi ambalo unatakiwa ufanye ili kupima umeelewa nini kutokana na hichi kipindi. Je, umejifunza nini kutokana na hizi namna ya kumpa huduma ya kwanza? Kazi ya kufanya: kuigiza igizo kuhusu kutoa huduma ya kwanza. Fanya igizo na wenzako kuhusu kutoa huduma ya kwanza kwa mtu aliyeungua moto wa kimiminika cha moto. Zoezi, kuna zoezi la kwanza hapo utachagua jibu lililo sahihi. Zoezi la pili utajibu, utajaza, andika kweli, andika ndio kwa sentensi iliyo sahihi na hapana kwa sentensi isiyo sahihi. Na mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo.
Purchase your tracks today.